Kwanza kutoa shukurani za dhati kabisa kwako wewe mgeni rasmi, jembe, kifaa, ambaye ndiye mtendaji mkuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu akubakishe, Mungu akupe umri mrefu, Mungu akupe afya njema. Tulipokuwa na kadhia ya soko la Kariakoo tulitahayari sana, si wana Dar es Salaam tu, lakini Watanzania wote na Afrika kwa ujumla. Tulikushuhudia umesimama na wafanya biashara wale masaa yasiyopungua 6 bila ya kukaa, na hatimaye ulitatua jambo lile. Kwa kweli unaweza na unatosha, na Mwenyezi Mungu akuhifadhi. Lakini tunakushukuru kwa namna ya kipekee kwa kuiamini Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Nasi tukasema hatutakuangusha, kama alivyosema Dr. Samuel Gwamaka kwamba tulikaa na baada ya kukaa hatimaye leo tumefikia katika lile ambalo ulilolikusudia, na tutalisimamia jambo hili kwa uaminifu mkubwa mpaka tufikie solution ya jambo ambalo linalokusudiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia tupelekee salamu zetu kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, mama yetu ambaye ameifanya Tanzania kuwa tulivu, ameifanya Tanzania kuwa na amani, ameleta maridhiano ya kisiasa katika nchi yetu. Wakati sisi tukiendelea kuwa na maridhiano katika dini zetu na mila zetu, mama amefanya maridhiano ya kisiasa kiasi kwamba leo kila mwanasiasa aliyopo Tanzania anafurahia siasa zilizopo. Hakuna ambaye ana wasiwasi juu ya maisha yake. Kila mmoja anafurahia keki ya Tanzania na kila mmoja ana uhuru wa kusema, uhuru wa kukosoa. Jambo hili linaonyesha ukomavu wa kipekee wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Tusalimie sana mama, tuko pamoja naye na tutaendelea kumuunga mkono. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, pia niwashukuru wote ambao waliohudhuria katika kongamano hili, viongozi wa dini wa madhehebu mbalimbali kutoka mikoa mbalimbali na uwakilishi uliopo. Lakini pia kwa namna ya kipekee, Mheshimiwa mgeni rasmi, nimshukuru sana mkurugenzi mkuu wa Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC, Dr. Samuel Gwamaka. Wakati tulipokuwa na kikao cha kwanza cha mashehe na maaskofu pale ofisini kwetu, kwa mara ya kwanza tunakutana naye. Kikao kilikuwa ni kizito kidogo, kilikuwa ni kirefu. Sisi wenyewe kwanza tulikuwa hatukumuelewa, lakini baada ya mazungumzo tukaweza kumuelewa. Tumeshirikiana naye mwanzo mwisho, na leo tumeweza kulifanya jambo hili na wewe unalishuhudilia, ni kwa sababu za busara zake Dr. Gwamaka na namna alivyokomaa katika jambo hili. Tunamshukuru sana. Lakini pia tunamshukuru ndugu Tobias Musigwa Richard ambaye alikuwa ni mratibu, ambaye ni meneja wa utekelezaji wa sheria NEMC. Yule pale, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunamshukuru sana. Mtazame kwa jicho la huruma. Kama mkeka unaendelea basi na uendelee. Katusaidia sana kutufikisha mahala hapo tulipo. Lakini dada yetu Irene John ambaye ni meneja wa mawasiliano na uhusiano kwa umma, dada Irene kutoka NEMC na timu ya NEMC yote kina Juliana na wengine wako wengi ambao wametusaidia sana. Siwezi kuwataja wote, kwa hakika wametusaidia sana kufikia mahala hapo tulipo. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi katika nyumba za ibada taaduban, kwa kuchunga adabu mbele ya Mola wetu, kile kinachotajwa kuzidi hatuiti sauti chafuzi. Kile kinachotajwa kuzidi hatuiti kelele katika nyumba za ibada. Tunaita ni sauti zilizozidi katika nyumba za ibada.
Na huko kuzidi ni kwa sababu ya sheria zetu ambazo tulizojiwekea sisi wenyewe ambazo zinasimamiwa na NEMC. Kwa hiyo nyumba ya ibada haiwezi kuwa na sauti chafuzi, nyumba ya ibada haiwezi kuwa na kelele. Kwa hiyo hizi sauti zilizozidi ndipo leo NEMC watatueleza. Kuna vitu amevitaja hapa mkurugenzi Dr. Gwamaka, vipimo sijui vinaitwaje. Kuna vitu mmevitaja sijui kwa nini, si kuna lugha moja uliitaja ndio kwanza tunaisikia. Sasa utatueleza kwamba zilizozidi ni hizi na zimezidi kwa namna gani. Kwa hiyo ndio lengo la uwepo wetu hapa leo. Lakini mimi niseme tu kwamba ni kweli Mwenyezi Mungu ana haki zake, lakini pia na waja wake nao pia wana haki zao. Na hizo haki amezitoa yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kuna haki za Mungu na kuna haki za waja wake. Mfano katika Uislamu, Mtume alizungumza na maimamu. Pale alipozungumza na maimamu, idha salla ahadukum binnasi falyukhaffif, aliposema mmoja wenu nyinyi maimamu anapowaswalisha watu basi afanye wepesi katika uswalishaji wake, yani ile swala yake iwe nyepesi, asirefushe kiasi cha kuwakera wale ambao anaowaongoza. Akasema fa inna fihim adh-dha'if was-saqim wa dhal haja, kwa sababu katika wale ambao anaowaswalisha kuna wengine ni wagonjwa, kuna wengine ni madhaifu hawawezi kusimama muda mrefu, kuna wengine wana haja zao tu waswali waende Kariakoo wakafanya ibada. Hilo pia Mungu kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam akalielekeza kwamba tumekuja pale msikitini Kariakoo, tumekuja kuswali dhuhuri ambayo takriban dakika 6 7. Wewe kwenye dhuhuri mzee unakuja kupiga surati al-Baqara yote kimya kimya, sura ambayo takriban ukiisoma labda dakika 45 au saa nzima. Mimi nataka niswali dakika 6 nikafanye biashara. Mungu kanizingatia kwamba hiyo ni haki yangu ya kutafuta maisha. Kwa hiyo utaona kwamba Uislamu unazingatia. Tuko katika sala pale maghribi au isha, wewe unakuja kusoma surati Ali Imran, sura ndefu kweli kweli, itakuwa ni jambo la hatari. Zingatia kuna wazee nyuma yako unaowasalisha. Maana yake hapo unazingatia haki za wengine. Haki ya Mungu unamwabudu, lakini pia unazingatia haki za wengine. Ndani ya Qur'ani surati al-Baqara ni ndefu sana, ambayo inaitwa ni sura ya ng'ombe. Na ndio maana katika kile kisa imamu siku moja alisoma hiyo surati al-Baqara ambayo ni ndefu katika sala ya Isha. Kasoma surati al-Baqara ndefu kweli kweli, watu wamechoka. Rakaa ya pili yule imamu akasoma surati al-Fil ambayo inaitwa ni sura ya tembo. Na siku zote tunajua kwamba tembo ni mkubwa kuliko ng'ombe. Sasa yule maamuma mmoja akasema, dah, ikiwa rakaa ya kwanza imamu kasoma surati al-Baqara tumesimama masaa mawili. Sasa hivi anasoma surati al-Fil, ni sura ya tembo, tutakaa masaa mangapi? Alichofanya akavunja sala akaenda zake, akasema siwezi. Lakini tahamaki, mara anamkuta imamu anarukuu, wanaendelea kumalizia swala yao. Lakini surati al-Fil ilikuwa yenyewe ni fupi kuliko surati al-Baqara, ilikuwa ni fupi kuliko sura ya ng'ombe. Kwa hiyo almuhimu kwamba Uislamu unazingatia haki za wengine katika ibadat, na hilo litakuja kuelezwa na Sheikh Hamisi Ali Ngeruko, namna gani tuchunge haki za watu wengine. Tuko katika ibada, lakini kuna wagonjwa, kuna hivi na vile. Haya yatakuja kuelezwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme jambo pia. Jumuiya ya Maridhiano na Amani mwaka huu tutashiriki katika maonyesho ya Sabasaba.
Tunaishukuru sana Wizara ya Viwanda na Biashara, na lengo letu ni kufikisha ujumbe wa mahusiano na amani katika banda ambalo tungependa Mheshimiwa Waziri Mkuu ukipata nafasi ulitembelee mwaka huu, ni banda la Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, ambapo pale tutakuwa tukiweka hotuba za Mheshimiwa Rais, hotuba za Makamu wa Rais, hotuba zako Mheshimiwa Waziri Mkuu zinazozungumzia mambo ya amani na mahusiano na mambo mengine mbalimbali. Ni fursa nzuri ambayo jumuiya yetu itakuwa ikifanya siku hiyo. Nikikumbuka katika Waebrania 12 ule mstari wa 14 inasema, ittabi'u salama ma'a al-jami' wal qadasata allati biduniha lan yara ahadu rabb. Hiyo ni Waebrania 12 mstari wa 14. Tafsiri yake, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Kwa hiyo Jumuiya ya Maridhiano na Amani, juhudi tunazofanya ni zile ambazo alizoagiza Masihi Jesus alayhi salatu wasalam. Tunatafuta tena kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na hayo ndiyo maelekezo ya wenzetu wa Kristo. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituambia pia, almuslimu man salima an-nasa min lisanihi wa yadihi, kwamba Muislamu safi ni yule ambaye amewapa amani watu wote. Watu wote anawapa amani, amani inayotokana na mkono wake na ulimi wake. Hawatukani, hawabughudhi kwa ulimi wake, hawadhuru kwa mkono wake. Huyo ndio Muislamu wa sawasawa. Lakini pia akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairun nas anfa'uhum linnas, khairun nasi anfa'uhum linnas, mbora wa watu ni yule ambaye anayewanufaisha watu. Na hii ndiyo kazi ya Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, inaonufaisha watu wote bila ya kujali dini zao na imani zao. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimalizie kwa maneno ya Dr. Yusuf Al-Qaradawi. Alisema, alhiwari baina taqarib al-madhahib wal adyan min aham al-ashya. Alhiwar baina taqarib al-madhahib wal adyan min aham al-ashya. Mijadala na mazungumzo kati ya kuleta karibu madhehebu zetu ili ziwe karibu na kufahamiana, na pia dini mbalimbali ziwe karibu na kufahamiana. Min ahami al-ashya, ni katika mambo muhimu sana, na haya ndiyo ambayo tunaendelea kuyasimamia na tutaendelea kuyasimamia kwa maslahi mapana ya nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kusema hayo, sasa ni kuombe mzee wetu